Mkoani Mbeya ambako mkuu wa mkoa Abbas Kandoro amesema serikali mkoani mwake itahakikisha inadhibiti mwendo kasi wa magari hasa ya abiria ili kupunguza ajali zinazotokana na mwendo huo wa kasi. Hatua hiyo ya serikali mkoani humo inakuja siku moja baada ya ajali mbaya gari dogo aina ya Toyota Hiace kupoteza mwelekeo na kutumbukia mtoni kwenye eneo la Kiwira wilayani Rungwe na kuchangia vifo vya watu 19. Barwan Muhuza akiwa Rungwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wananchi mkoani Mbeya wanaamkia siku mpya huku wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza ndugu zao 19 kwenye ajali mbaya ya barabarani huko wilayani Rungwe. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro anaitumia siku hii kuwatembelea manusura wa ajali hiyo na kutoa msimamo wa serikali kuhusiana na matukio hayo ya ajali za kila mara.
Kwanza kabisa ni jambo la kusikitisha. Tena inasikitisha sana kuona kwamba tunaweza kupoteza uhai wa Watanzania wenzetu kwa kiwango kama hicho. Inasikitisha sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kwa kweli kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini na wote ambao siku zote wanaguswa sana na uhai wa binadamu wenzao. Uamuzi ambao tunauchukua ni kukaza sheria, lakini pale ambapo tunakaza sheria unakuta hapo hapo ndipo sasa wanaokamatwa wanaingiza kitu kingine tofauti kabisa. Tunagoma. Kwa mfano, nataka nikuambie hili ambalo limetokea, hili la leo limetokea. Kwa nini huyu amekuja huku? Amekuja huku kwa sababu kuna watu ambao wamevunja sheria, wameendesha magari mabovu, wamekamatwa, halafu wanasema tunagoma. Kwa hiyo huyu ndio amejikuta kwamba anachukua wale watu anakuja nao huku.
Baadhi ya manusura wa ajali hiyo wameelezea hali zao baada ya kupatiwa matibabu kwa siku nzima ya jana.
Ikatoa moshi kwenye matairi, ndio tukashuka, ukapoa moshi ule, ndio tukaendelea na safari. Tukafika kwenye matuta hapo, ndio mwendo umeongeza kwa mkazi mwendo, ndio tukadondoka.
Gari mara ya kwanza kabisa iliwaka moto matairi la mbele kwa dereva, tukiwa na nili ndaga hapa nyuma hapa, tukawa tumeshuka, wakamwagia maji kama imepoa poa, tukapata tena. Kufika kwenye matuta ikapoteza mwelekeo, ikawa inaenda tunakimbia, ilikuwa imekata breki.
Kanyaga hola jamani, la kufanya hamna, kila mtu anaona, watu wanapiga kelele. Hamna la kufanya, kila kikanyaga breki wapi, gari inaendelea kwenda. Kapiga tuta ikapaa, piga tuta la pili ikapaa. Kuja kukata kona hivi aibie ilishindikana. Kwa hiyo ikabidi iende moja kwa moja, ilimshinda. Ndio ikaingia mtoni darajani. Vunjika mguu tuna mkono hapo.
Ana fracture ya goti.
Ya goti, mkono.
Na unaendeleaje sasa?
Kidogo afadhali.
Dr. Mwivano Shemweta ni mganga msaidizi wa hospitali ya Mission ya Igogwe ambapo majeruhi wa ajali hiyo wamelazwa. Hapa anaeleza hali za majeruhi hao.
Hawa wagonjwa tuliwapokea wakiwa na hali mbaya, tuliwapokea wakiwa wanne, ambao mmoja wapo alikuja tayari ameshafariki. Kwa hiyo sasa tumebakiwa na wagonjwa watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Wana mivunjiko ambayo sio mizuri, na mmoja tayari tumeshamwandikia barua ya rufaa kwenda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mpaka sasa tangu walipofika na maumivu makali na wengine wanatoka damu, tumewahudumia na sasa wanaendelea, wana afadhali kidogo.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Zainab Mbwilo amesema mpaka sasa miili ya watu 16 imekwisha tambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao, huku miili mingine mitatu bado haijatambuliwa. Huu ni mto Kiwira, mto mkubwa, mahala ambapo gari hili limetumbukia baada ya kuanguka kutoka kiasi ya mita 25 na kujikita hapa. Watu 19 maisha yao yameishia hapa. Barwan Muhuza, Azam TV, Kiwira, Mbeya.